Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya, Ulrich Matei, amesema chanzo cha ajali hiyo ni lori la mizigo lenye namba za usajili T 909 BQC likiwa na tela namba T 206 DGF kufeli breki na kuparamia magari mengine majira ya saa 3 usiku jana katika mteremko wa Iwambi ulioko mjini Mbalizi.
27 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 3:15 maeneo ya Mbalizi katika barabara ya Mbeya Tunduma, gari namba T 906 DQC 200 na ikiwa na tela 205 aina ya Scania iliendeshwa na dereva Abdulazak Hassan alishindwa kumudu gari hilo akiwa anashuka mlima Iwambi baada ya kufeli breki na kwenda kugonga bajaji namba T 999 CUD aina ya TVS King iliyokuwa ina uelekeo mmoja ikiendeshwa na Shukrani Paulo na kumsababishia majeruhi na kugonga gari namba T 128 Nissan Double Cabin ikiendeshwa na Emmanuel Makonga na kusababisha kifo kwa Jeremia Mwasenga ambaye alikuwa ni abiria kwenye gari hiyo. Kisha kugonga gari namba T 387, hii ni Toyota Noah iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Anyenjule Mwamuluki, na mwisho kugonga pikipiki namba MC 205 ya RK aina ya Tibeta iliyokuwa ikiendeshwa na Shusha Mbingwa na kusababisha kifo cha dereva wa pikipiki hiyo.
Wa ajali hiyo walikuwa 9. Kati yao watano walikuwa wameshafariki na majeruhi walikuwa 4.
Na mashuhuda wakieleza ajali hiyo.
Waliofariki ni pamoja na Bwana Mashaka John mwenye miaka 41 mkazi wa Mbalizi, Bwana Musa Msiani miaka 26 naye ni mkazi wa Mbalizi, Bwana Noah Jafeti miaka 26 mkazi wa Mbalizi, Bwana Shusa Mzumbwe miaka 45 mkazi wa Mbalizi na Bwana Jeremia Kennedy miaka 38 kutoka Mbozi. Marehemu wote wameshatambuliwa na ndugu zao na taratibu za kuwachukua na kufanya harakati za mazishi zinaendelea. Hali za majeruhi wanaendelea vizuri na wanaendelea na matibabu. Majeruhi mmoja anategemewa kupelekwa theater na majeruhi mwingine tayari ameshatoka na anaendelea vizuri na matibabu.
Mimi nilikuwa nimekaa mazingira yale kwenye sheli pale kazi bure. Sasa nikawa naona kuna lori kale limegonga vipi na ice na bajaji. Na mimi nikawa nimeenda kwa ajili ya kumuokoa. Jamaa alikuwa ameshatupa pale pembeni. Kwenda kumvuta vuta pale kumpakia kwenye bajaji. Kwa imekuja gari ya kubeba ile ya wagonjwa ile. Kwa huyu yule mwingine ambao ndio marehemu sasa. Ndio.
Sikia mlio mkubwa wa kuanguka kitu. Tulipotoka nje tulikuta kuna lori limekunja kona kuelekea kwenye nyumba ya Tugimbe. Alafu mbele yake kulikuwa na Noah iliyopanguliwa kwa juu, na mbele yake kidogo kulikuwa na Hilux, mbele yake kidogo kulikuwa na bajaji na chilikuu, na kuna maiti zilizookotwa.
Ndugu zanguni, sisi kama wananchi wa Mbeya au wakazi wa Mbeya, changamoto ya ajali hii barabara kuu imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hata tunashindwa hata tufanye nini, lakini tumejaribu kupaza sauti kwa upande wa serikali itusaidie hata barabara walau ya mchepuo kuwe na uwezekano wa kupita kwa malori makubwa na magari ya abiria na bajaji pia, lakini kumekuwa kimya sana na serikali haijatoa tamko. Watu wanapotea, watu wanaumia, watu wanapata vilema kuhusu hii barabara.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.